بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye silsila ya khutba zetu za Al-Hayatul Akhirah, maisha ya akhirah, baada ya imani yetu Waislamu kuamini ghaib kwa khutba iliyopita. Unwani ya khutba yetu ya leo kwenye silsila ya khutba ni uhakika tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Khutba yetu ya leo ni uhakika tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha qad khatama kitabahu biayatin ta'muruna an nattaqiya Allaha azza wa jalla. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehitimisha kitabu chake. Amehitimisha kitabu chake cha Qur'ani kwa aya inayotuamrisha sisi kumuogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa an na'mala lidhalika al-yawm, na tutende sisi kwa sababu ya siku hiyo. Walidhalika, kwa sababu hiyo anavyoona anatuambia, fa inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliyewajuu, qala fi akhiri ayatin nazalat fi kitabillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazungumza kwenye aya ya mwisho iliyoteremka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, na aya hii tukufu ni baada ya maisha ya siku 81 aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuteremka neno la Mungu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aya hii ilipoteremka na siku 81 Mtume sallallahu alayhi wasallam kuishi, wa qabla mautihi bitis'i layali, kabla ya kufa Mtume kwa siku 9. Sikiliza vizuri sana. Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuishi kufa kwa siku 9, iliteremka aya 281 katika Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambao mutaregeshwa kwa Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha ilipwe nafsi, kila nafsi ilipwe kulingamana na ilivyofanya na hawatadhulumiwa. Hii ni aya inayothibitisha sisi kurudi kwa Mungu. Wenye ufafanuzi wasema, yambaghi an nuida hisabatina, inapasa sisi turegeshe mahisabu yetu. Wa an nufakkira bi annana sayati alaina yawmun, tufikirini Ya kwamba itatujilia sisi siku naqifu fihi amama Allah, ambao siku hii sisi tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Yambaghi, inapasa, an nujahiza alijabata, tuandae jawabu, inapasa tuandae jibu, mundhu hadhihi lahdha, toka kipindi hiki tulicho nacho. Lianna Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, sayasaluna, atatuuliza sisi, madha faalna bihadha alquran, tulifanya nini kwa Qurani hii, wa madha qaddamna lahu, na tuliichangulizia nini hii Qurani. Yaqulu Allahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu asema, wa innahu, ay alquran, hakika Qurani, la dhikrun laka, ni ukumbusho kwako, waliqaumika, na kaumu zako, wasaufa tusalun, na utakuja ulizwa kuhusu hilo. 44 Suratu Zukhruf. Sasa hii aya inatuwekea wazi ya kuwa ni uhakika tutarudi kwa Mungu. Kwanza wata tupate tupoe na Qur'ani kwenye uhakikisho huo, kisha tuangalie zile njia zifaazo za sisi kuzifuata, turudi kwa uzuri huko kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an. Kwa nini turudi kwake? Naam, kwa sababu mimi wewe sote tulianza kwake, na kila kilichoanza kwake kitarudi kwake. Sote tutarudi kwake kwa sababu tulianza kwake. Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeanzisha umbile la mwanadamu, thumma yu'iduhu, kisha ataliregesha, thumma ilayhi turja'una, kisha kwake mutarudi. Aya za tafsiriana. Wenye kufafanua na vyoni asema thumma ilayhi yarji'u jami'ul khalqi, kisha kwake watarudi viumbe vyote. Fayujazi almuhsina biihsanihi, atanlipa mwema kwa wema wake, walmusia biisaatihi, na muovu atanlipa kwa uovu wake. Akasema tena fasubhana alladhi, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi malakutu kulli shay, ufalme wa kila kitu uko mikononi mwake. Wa ilaihi turjaun, na kwake mtafanyeje? Mutarudi. Sasa huu ni uhakikisho tu. Wenye kufafanua hii ni 83 suratu Yasin, wasema wa ilaihi yarji'u al-amru kullu, kwake mambo yote yatarudi, mambo yote yatarudi kwake. Kwa nini? Walahul khalqu wal amru, kwa sababu umbile na amri ni yake. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, umbile, umbo na amri ni yake. Wa ilaihi tarji'u al-ibadu, kwake waja watarudi. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Kwa lengo gani? Fayujazi kulla amilin biamalihi, amlipe kila aliyetenda kwa matendo yake. Wa huwa aladilu almutafadhilu, na yeye Mungu ni muadilifu tena almutafadhilu, mwenye kufadhili. Aya zatuthibitishia uhakika wa kurudi huko. Innama yastajibu alladhina yasmaun, hakika watakaomjibu Mungu ni wale wenye kusikia. Na wanavyoona wasema yasmauna hapa ni simau qubulin, masikizi ya kukubali, si mujarrad wa kusikia. Kama nkusikia watu wote wasikia, au sio? Watu wote wasikia, lakini usikizi wa hapa ni usikizi wa kukubali. Kisha Mungu asemaje? Wal mauta yab'athuhumullah, na wafu wote Mungu atawafufua. Kisha thumma ilayhi yurja'un, kisha kwake watarudi. 36 suratu Al-An'am. Wanavyoona tafsiri wasema thumma yauduna ilayhi, kisha watarudi kwake. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Liyufu hisabahum, ili awalipe kwa hisabu zao. Wajazaahum, awalipe malipo yao. Asema Mungu Yunus aya 3, ilaihi marji'ukum jami'an, ilaihi marji'ukum jami'an, kwake yeye ndiyo maregeo yenu wote, nyote maregeo yenu ni kwa Mungu. Kwa nini? Wa'da Allahi haqqa, ni ahadi ya kweli ya Mungu.
Hiyo ni ahadi ya kweli ya Mungu. Vipi ni ahadi ya kweli ya Mungu? Afafanua, innahu yabda'u lkhalqa thumma yu'idu, yeye ndiye alianzisha umbile la mwanadamu na yeye ndiye atakayeliregesha. Kwa hivyo ni uhakika mpaka sasa kuwa tutarudi kwa Mungu, na wanatafsiri wasema ilaihi marji'ul khalaiq, kwake ndiyo marejeo ya makhuluki wote. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. La yatruku minhum ahadan, hatamuata katika viumbe yoyote, hata yuidahu kama badaa, kama mpaka amrejeshe yeye kama badaahu, kama alivyomuanzisha umbile lake. Sote tutarudi kwa Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akaleta nidaa ya watu, hata kuambia waumini, ya ayuhannasu, enyi watu, innama baghyukum ala anfusikum, enyi watu, hakika jeuri zenu, hakika jeuri zenu zitakurudieni wenyewe. Hakika jeuri zenu wanadamu, enyi watu, hakika jeuri zenu zitawarudieni wenyewe. Mataun qalilun, dunia ni maisha machache tu. Wanavyoona wasema hii dunia ni maisha machache tu. Kisha thumma ilaina marji'ukum, kisha kwetu ndio marejeo yenu, kwetu ndio marejeo yenu. Tufanyeje mkiregea kwetu? Fanunabbiukum bima kuntum ta'malun, tuwaelezeni yale mliokuwa mkiyatenda, yale mliokuwa mkiyatenda hapa tutawaelezeni huko wakati mutakaporudi. Hii ni Yunus 23. Sema Mwenyezi Mungu, mataun fi dunya, maisha ya dunia starehe chache tu. Thumma ilaina marji'uhum, kisha kwetu ndio marejeo yao. Kwenye aya nyingine, thumma nudhiquhumul adhaba shadida, kisha tutawaonjesha wao adhabu kali, bima kanu yakfurun, kwa vile walivyokuwa wakikufuru. Hii ni Yunus 70. Ndipo kila tukipatikana na msiba sisi, kila tukipatikana na msiba, ukiambiwa fulani amekufa, la kwanza unasemaje Waislamu? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bakara 156. Tukipata habari ya kifo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Allah na sisi kwake tutarudi. Kwa hivyo la kurudi kwake ni uhakika, ikiwa ndio unwani ya khutba yetu. Sasa nataka ufafanuzi kidogo ya sahaba mtukufu kwenye neno hili inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tayyib. Aya hii iliposhuka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kulitokea Al-Hasan ibn Ali al-Abid. Huyu Al-Hasan ibn Ali asema, sikilizeni haya maneno, asema kunna ma'al Fudaili, tulikuwa pamoja na sahaba huyu Al-Fudaili, tulikuwa na Al-Fudail. Tulipokuwa na Fudail, faqala rajulun minna, mwanamume mmoja katika sisi akasema, kam atat alaika. Makusudio ya kam atat alaika bimaana kam sinnuka, miaka yako ni mingapi? Akauliza hivyo. Qala rajulu, ule mwanamume akasema, situna sana, mimi nina miaka 60. Kwenye ufafanuzi wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akasema nina miaka 60. Qala al-Fudailu, Fudailu akasema kumwambia, fa anta tasiru mundhu 60 sana ila rabbika, wewe watembea kuanzia miaka 60, watembea kwenda kwa Mola wako mlezi. Tushaku antablugha, ya kurubia kuwa utafika, ya kurubia kuwa utafika. Sasa Al-Fudhail aliposema hivyo, huyu mwanamume akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muona mafunzo ya Kiislamu yanamwambia wewe una miaka 60, toka miaka 60 wewe watembea kwenda kwa Mola wako mlezi. Hivi vishindo vote twatembea kufuatia huku, usisikie. Sasa ambia toka miaka 60 watembea kwenda kwa Mola wako mlezi, lakini ya kurubia Kuwa utafika. Alipomwambia ya kurubia kuwa utafika, alipata ule uhakikisho wa kimuislamu kupitia kitabu chake cha ukweli cha Qur'an. Kasemaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mungu na hakika sisi kwake tutaregea. Lakini sikiza, Alfudhailu ataka kumpa mafunzo, hakuishia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun bas, akafaqala lahu Alfudhailu, Fudhail akamwambia, atalamu ma taqulu, wajua yasemayo au vipi? Wajua yasemayo. Hata sisi husema mengi, hata hilo la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wajua wasema nini wewe? Pengine waweza kusema nasikia hata hutuba nilisikia ya kwamba sisi ni wa Mungu na sisi kwake tutaregea. Tusikilize ufafanuzi. Ataalamu ma taqulu, unajua unayoyasema. Qala ar-rajulu, ule mwanamume akasema, qultu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nimesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa kuwa sisi ni wa Allah na sisi kwake tutarudi. Qala al-Fudhailu, Fudhail akamrudia tena akamwambia, ata'lamu tafsirahu, waijua tafsiri yake? Umuhimu wa mambo ni mambo kujua yalivyo, au sivyo? Kitu chochote ukikijua kilivyo tafsiri yake, moyo humakinika zaidi na tadabbur hupatikana zaidi, bali hata hofu inapatikana zaidi. Akamwambia, kusudio wajua tafsiri yake? Qala ar-rajul, ule bwana akamwambia, fassirhu li ya aba Ali, mtafsirie tu. Umeona, hakuna kusema sijui, hamna maneno marefu, watu wataka mafunzo. Fassirhu li ya aba Ali, nitafsirie we babake Ali. Qala Alfudhail akamwambia, qauluka, neno lako uliposema inna lillahi, taqulu ana lillahi abdun, huwa maana yake ana lillahi abdun, mimi ni mja wa Mungu, wa ana ilaihi rajiun, na mimi kwake nitarudi. Kisha Fudhail akamwambia, faman alima annahu abdun lillahi, yoyote mwenye kujua kwamba kuwa yeye ni mja wa Mungu, wa annahu ilaihi rajiun, na kwamba yeye kwake atarudi, faliyalam, basi mtu huyu najue, faliyalam, basi mtu huyu najue, annahu mawqufun, kwamba yeye atasimamishwa mbele ya Mungu. Wa man alima, na mwenye kujua, annahu mawqufun, kwamba atasimamishwa mbele ya Mungu, faliyalam, pia ajue, annahu mas'ulun, kuwa ataulizwa. Wa man alima, na mwenye kujua, annahu mas'ulun, kuwa ataulizwa mbele za Mungu, falyuidda lisuali jawaban, ajiandae jawabu wa hilo suala atakaloulizwa na Mungu. Akakoma hapo. Sasa sikiliza haya maneno, maneno yenyewe yana uzito wake, lakini tuache wenyewe waliotuhadithia. Alipokoma hapo asema, mwenye kujua kuwa ataulizwa mbele ya Mungu, falyuidda lisuali jawaban, aandae jawabu ya suali. Naelewa si suali utaulizwa na Sheikh Bahero abadan, ni suala utaulizwa na Rabbu samawati wal ardh, ni suala utaulizwa na Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa mbingu na ardhi, kila mmoja. Asema falyuidda lisuali jawaban. Sikiza huyu mwanamume alipoambiwa hivyo kasemaje? Faqala, kasema, faqala rajul, mal hilatu ya sheikh, haya sasa nionyeshe ni hila gani ewe sheikh, nieleze hila gani sasa. Manake na maana hatoki mtu, kila mtu taulizwa, na kila mtu taulizwa na Mola mlezi, na aya chungu mzima. Hapa nimeitafsiri aya moja tu. Huyu bwana akamwambia Al-Fudhail, famal hilatu, hila nzipi? Faqala Al-Fudhail, Fudhail akamwambia, tuhsinu fi ma baqiya min umrika yaghfiru laka ma madha wa ma baqiya, fanya wema kwa umri wako uliobaki. Hapo ulipo umri wako uliobaki, fanya wema, Mungu atakughufiria yaliyopita na aliyobaki. Hapo ulipo sasa fanya wema, Mungu atakughufiria yaliyopita na yaliyobakia. Kisha akasema, wa in asata fima baqiya min umrika, ukitenda uovu kwa umri ulobakisha, Kwa umri uliobakia, akhadhaka bima madha wa ma baqiya, Mungu atakupatiliza kwa kukutesa kwa yaliyopita na yaliyobakia. Kisha sikiliza Fudhail akamwambia, alaysa hadha akhi lkarimi kalamu ruhi qabla kalami lisan, hayakuwa haya ndugu yangu mpenzi mtukufu maneno ya roho kabla ya maneno ya ulimi? Haya si ni maneno ya roho kabla ya maneno ya ulimi? Ni maneno mepesi jamani. Huu ni ufafanuzi wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu aliposema Fudhail akamwambia yeye. Sasa akasema wa wallahi, na apa kwa Allah, innaha la nasihatun, wakasema hizi ni nasaha, taqa'u mawqi'aha fil qulubi wal adhhani, husimama pahala pake kwenye nyoyo na kwenye akili. Nasaha hizi ya hii aya ya ufafanuzi mdogo tu wa Al-Fudhail akamwambia ni nasaha zakaa kwenye nyoyo na kwenye akili, hazikai kwenye ncha za ulimi. Kama ni kukaa kwenye ncha za ulimi, hakuna mahodari wa kunena kana sisi sote hapa tulioko msikitini. Nani atushinda kwa kunena au vipi? Wacho mahodari wa kunena, lakini si hapa ha. Si hapa venecho, si hapa, ni hapa na hapa. Lau kunna nasma'u au naqilu, nasma'u kusikia kwa kukubali, naqilu kutia mambo akilini na kuelewa upate tadabbur. Ma kunna fi ashabi sa'ir. Lakini kama ingekuwa kusikia tu, kusingetokea ulalamiko katika Suratul Mulk, na hawa pia walikuwa wakisikia. Usifikiri walosema ya kwamba lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, ulikuwa ukimpigia kelele John, sio kwamba alikuwa asikii, alikosikia akazunguka, unasemaje? Sio kusikia huko. Lakini mbona sasa wanasema kwamba lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir? Ni kwa kuwa sikusikia tukujuavo sisi kusikia. Kama nkusikia sote usikia, na ni mawaidha haya haya pingwayo, au sivyo jamaa? Haya ni maneno kidogo tu ya Al-Fudhail kumrekebisha. Kisha akamwambia hivi, fahris akhil karim, kuwa na pupa ndugu yangu mkarimu, ala alfahmi watadabburi, kufahamu na kuzingatia. Hiko ndicho kitu muhimu sana, kufahamu na kuzingatia. Wakun, Al-Fudhail amwambia, kisha uwe mimman alqa sam'a wa huwa shahid, ni katika wale watu waloangusha masikizi, kupulika kusikiza, na akiwa shahidi kwa anayoyasikia, kuwa nimeyasikia kwa kuyafahamu, kusikia kwa kukubali, na kufahamu kwa kuzingatia na kuyatumia. Ukifanya hivyo, Fudhail amwambia, tudrikuka rahmatullahi dhil arshi lmajidi subhanahu wa ta'ala, zitakudiriki wewe, itakukuta wewe rehma za Allah mwenye arshi tukufu aliyetukuka aliyewajua. Ufafanuzi huu watuonyesha wazi kwamba ni hakika kwake tutafanyeje? Tutarudi. Waislamu watukufu, qala ta'ala innahu ala raj'ihi laqadir, hakika yeye Mwenyezi Mungu juu ya kumrudisha mwanadamu laqadir, ni mwezi nane tariq. Lakini mwanadamu kwenye dhana zake mbovu, Mwenyezi Mungu akaniletea tabiri katika Qur'an, ufafanuzi wote wa uhakika wa sisi kurudi kwake. Innahu dhanna allan yahur, Mwenyezi Mungu asema dhana yake ni kwa kuwa hataregeshwa. Vipi dhana yake kuwa hataregeshwa? Nitakutafsiria kwa aya. Lakini Mwenyezi Mungu asema kunjibu kwenye Anbiya 104. Kwanza alinjibu kwenye Alaq 8 aliposema innahu dhanna an lan yahur, yeye adhani kuwa hatarudi. Mungu asema inna ila rabbika ruj'a, inna ila rabbika ruj'a, hakika kwa Mola wako utarudi wewe. Ni ujauri tu. Kwa nini kwa Mola wako utarudi? Naam, 104 Anbiya.
Kama badana khalqin nu'idu, kama tulivyoanzisha umbile tutaliregesha. Na tutakupa mfano kwenye 27 suratu Nuh. Mwenyezi Mungu asema wallahu ambatakum minal ardi nabata. Angalia sema Allahu, wallahu, na Allah ambatakum, amewaotesheni nyinyi, minal ardhi, kutoka kwenye hii ardhi, nabata, mimea. Angalia kisha sema thumma ish thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Ni kwa kuwa upeleleze wewe ukipanda mbegu yako mahindi, mazingatio captain, mazingatio ni ya kufa ya akhira. Mazingatio si kwa kuwa visuke vitakuwa vipana au vitakonda. Si masala ya kwamba ukipanda mahindi yako wewe hupanda kula cheche na visuke tu. Hapa angalia, kuna funzo kubwa sana. Ni kweli wakulima kwenye kupanda kwao vitu huwa akili yao ni akili ya funzo kamili la uhakika wa kurudi kwa Mungu? Abadan. Ndipo ukawaambia kwamba wa kitabu ni kipana sana hiki cha Qur'ani, chenye maana kweli kweli. Angalia sisi uone tu, hatutaki zishambuliwe na wadudu kwa sababu zitakosa soko, twataka ziamirike kozuri, mashamba tubunishe kisawasawa, tule mahindi kisawasawa, tuuze, tuweke kwenye maghala. Bas fikra ni hiyo tu. Ukamuuliza mkulima yote, nipe faida ulioipata kwenye kubunisha shamba lako na kupanda kwako mahindi, atakwambia tu mwaka jana niliuza hizi mahindi ya kuchoma kwa wingi sana. Hivyo tu, upangwa hapa tu. Lakini angalia hapa, wallahu ambatakum minal ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum, kama kwamba mbegu uliyoiweka kama umeizika, na si kama umeizika, kisha kwa mipango na hisabu ya Mungu ikapasua ikatoka, ndivyo namna utakavyozikwa kama ilivyowekwa mbegu ya mahindi. Baada dhalika utatoka kama inavyotoka mmea. Hao ni mazingatio. Na kwenye kitabu cha Ibnul Qayyim pana maneno ya ufafanuzi makali zaidi, lakini akipenda Mwenyezi Mungu mbele ya safari. Kisha pia kwenye mazingatio mengine, ndugu zangu ni katika imani, ili tuamini uhakika wa kurudi kwake, kwa mmea kupasuka na sisi kuwa tutatoka na kupasuka kwenye makaburi yetu. Hebu jiulize, ardhi kavu, kavu sana, kimea kama hiki, angalia kimea kama hiki ambapo tungu ndudu tungu kidogo akiuma tu katika kabisa, lakini huja ikapasua bonge la ardhi ikatoka na ukakua. Subhanallah. Yote ni kutupa sisi Waislamu kuwa na mazingatio kamili kwenye kitabu chetu kisichofanana na kitabu chochote. Waislamu watukufu, ndipo kisha Mungu kwenye kutuhakikishia hili la kurudi kwake, kwa sababu tuataka maisha ya huko, akasema qul, kumwambia Mtume sema, siru fil ardhi, tembeeni katika ardhi, fandhuru, kisha mutazame, kaifa bada alkhalqa, vipi Mungu ameanzisha umbile la kuumba. Thumma Allahu yunshiu nashata alakhira, kisha yeye Allah ndiye atakayeumba umbo la baadaye. Umbo la baadaye atakayeliumba ni yeye. Likatoka suala, na hili yote ni suala kuonyesha uajizi kwetu tungava majauri. Kwenye Namli 64, amman yabda'u lkhalqa thumma yu'idu, nani alianzisha umbile na nani atakayelirejesha? Nani alianzisha, nani atakayelirejesha? Jawabu ilitoka kwa mwanadamu, Mungu mwenyewe. Kisha akamwambia qul qulillahu yabda'u lkhalqa thumma yu'iduhu, sema kuambia Mungu ndiye alianzisha umbile na kwake na litaregea kwake. Fa anna tufakuna, basi mnageuzwa vipi? Mnageuziwa vipi haya mambo mpaka mkaamini ya kwamba haturudi kwa Mungu? Tutarudi kwa Mungu.
Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, ndiye aliyeanzisha umbile, thumma yu'iduhu, na ataliregesha. Wa huwa ahwanu alayhi, na hilo la kuregesha ni lepesi, tena lepesi sana. Lakini mwanadamu kwa uinadi wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza akasema, waqalu, wanadamu wakasema, aidha kunna idhaman, hivi sisi tukiwa mifupa, warufata, na mapande mapande yalosagika sagika, a inna lamabuthuna khalqan jadida, hivi tutafufuliwa viumbe wapya baada tumetakalika takalika. Sikiliza Mungu aliwajibu nini? Akawambia Mtume, qul, sema kuambia wao, si wamelionea ajabu kuwa mifupa na mapande mapande yalosagika sagika tutaregeshiwa umbile letu upya. Mungu akamwambia Mtume Muhammad, waambie qul kunu hijaratan au hadida, waambie nyinyi kuweni mawe ama chuma. Hata hiyo kusagika sagika mapande mapande, kuweni kwa ugumu kama mawe au chuma, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, au kiumbe chochote kwa yale ambao munafanya, kiumbe ambacho mwafanya kinaonekana ni kikubwa, pengine kwa ugumu au kwa vyovyote. Fasayaquluna man yu'iduna, watasema nani atakayerejesha sisi? Qulilladhi fatarakum, sema kuambia yule alowaumba nyinyi ndiye atakayewaregesha. Biidhnillahi alkarim. Kafiri mmoja tu na mwingine kwenye mwisho mwisho wa suratu Yasin na mwanzo mwanzo wa suratu Qaf, kisha hitimisho la suratul Ghashiya baada jalsati al-istiraha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ni uhakika tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunataka maisha ya huko. Ni hakika tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kafiri mmoja kachukua mfupa, kuhitimisha khutba yetu, kaenda nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mfupa akasema, Mtume we, hivi Mungu atauhuisha huu mfupa na urudi kama ulivyokuwa, kwa kuliweka mbali hilo? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri asema, akamwambia atakufufua wewe kisha kutie na motoni. Alimdirect moja kwa moja, atakufufua wewe kisha kutie motoni. Ikawa sababu ya kuteremka aya hii. Isikilize hii aya mwisho mwisho suratu Yasin. Awalam yara al-insanu, je, mwanadamu hachambui? Mwanadamu hachambui au mwanadamu huchambua? Isipokuwa alorehemewa na Mola wake. Mwanadamu hachambui. Nasallallahu salam. Hachambui mwanadamu. Anna khalaqnahu min nutfatin, kuwa tumemuumba yeye kwa tone la manii. Adhafu shay fa idha huwa khasimun mubin, kitahamaka amekuwa ni mchesi alodhahiri huchecha na sisi. Tumemuumba kwa tone la manii, mara amekuwa mchesi dhahiri tena huchecha na sisi. Mungu asema wadharaba lana mathalan, akatupigia na sisi mfano. Wanasiya khalqahu, akalisahau na umbile lake. Angalie kila mwanadamu akitaka kutakabar, Mungu hunregesha katika asili la umbile lake, kwa maana si wa kujikuza na kujikwaza na kujifanya jauri wa kisampuli hiyo, ikiwa una hakika uliumbwa kwa tone la manii la kunuka sampuli sampuli, likikugusa kwenye mwili husikia udhia udhia, uongo vongwana? Likikugusa kwenye mwili hilo tone la manii husikia udhia udhia. Manii ikiwa yameingia kwenye nguo uloifanyia mashambulizi wewe mwenyewe kwa hizo risasi zako, kisha uva umeishika hivi, hutaki kuguse, Wembo kuwa na kiburi na ujauri nchwana wa sariboko. Ajibtu liman yatakabbar, kaifa yatakabbar waqad kharaja min makhraji albauli marratain. Nastaajabu sana kumuona nchu kuwa na kiburi na ujauri. Kiburi hiko ncha kazi gani? Na umetoka kwenye barabara za mikojo mara mbili, umetoka mara mbili kwenye barabara za mikojo. Ujauri huo ulionao ni wa kazi gani? Mpaka Mungu kupigia mfano, awalam yara al-insan, hachambui mwanadamu, anna khalaqnahu min nutfatin, kuwa tumemuumba kwa tone la manii, fa idha huwa khasimun mubin, kitahamaka amekuwa nchesi dhahiri uchecha na sisi. Wa dharaba lana mathalan, atupigia na sisi mfano. Wanasiya khalqahu, kasahau umbile lake. Qala, akasema, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani huyo atakayehuisha mifupa ikiwa imesagika sagika? Qul, mwambie, sema Mtume kuambie, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakayehuisha mifupa ni yule aliyeiumba kwa mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye ni mjuzi wa kila anachokiumba, tena ujuzi wake wa kila anachokiumba. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nar, alaysa kadhalik? Ndivyo ama nimekosea? Wa huwa bikulli khalqin alim alladhi, naam, hamuisi na isomea maiti siku zote, sisahau kuambia isomea maiti siku zote, kumbe hata mkuhifadhi. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, ambaye amewatoleeni nyinyi moto kutoka kwenye mti mbichi kabisa. Faidha antum minhu tuqidun, kitahamaka nyinyi huwasha moto kupitia kwa hum. Aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hakuwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, kuwa na uwezo wa kuumba mfano wao? Kajibu bala. Kwa nini? Wa huwa bikulli shay'in wa huwa bikulli khalqin alim, alaysa kadhalik? Wa huwa al-khallaqul alim, ni muumbaji mkubwa tena mjuzi. Kwa sababu mwisho asema yeye akitaka, inama amru idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kuna kifupa kama kijigololi ama Allahu alam, lakini sisi Mtume ametuambia kinaitwa ujbu dhanab. Hiki ndicho kitatukuliwa, ndio umbile la kila mwanadamu. Mwanadamu atasagika sagika, apotee, akosekane katika kaburi kabisa, isipokuwa hiko hakiozi, hakiozi kabisa. Na hiko ndicho kitakachotukuliwa. Itakuja picha yako kamili wewe mwenyewe, ni hiko kifaa ambacho kiko katika ardhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi kutuonyesha kwamba kwa kwake tutarudi. Mwisho wa Islamu mwingine kalistaajabia mpaka Mwenyezi Mungu kaleta kiapo kwenye 1, 2 katika suratu Qaf. Qaf, Allahu alam bimuradihi bidhalik. Wal Qur'anil Majid, na apa kwa Qur'ani hii tukufu. Mungu mwenyewe asema bal ajibu, bali walistaajabu, waliona ajabu hawa jamaa, anjaahum mundhirun minhum, kujiliwa na muhofishaji kutokamana na wao. Ule muhofishaji kutokamana na wao wakaliona ni ajabu. Faqala alkafiruna, wakasema makafiri, hadha shay'un ajib, hili ni jambo la ajabu. Mtu wa jana na juzi tukicheza cheza naye pamoja, sasa amekuwa ni imamu hapo tuswalisha. Usipeleke huko, peleka ni hapa hapa, au vipi? Peleka huko huwa hawakoi yale magomba, shati mupelekewe hapa hapa, zile zibachi zivasikie. Mwana soma juzi na jana huo. Jana hapa akiteza teza na sisi, ati leo umekuwa mwanachuoni, imekuwa nini? Ni hayo hayo. Bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafiruna hadha shay'un ajib. Aidha mitna, hivi tukifa sisi, wa kunna turaban, na kuwa mtanga, kutakalika na kusagika sagika. Akasema dhalika raj'un ba'id, kuregeshwa tena hilo liko mbali sana, liko mbali kwenye muono wako feki, muono wa kiujauri, au sio?
Lakini si katika hisabu za Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu ish kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Huu ni mwangaza tu kwenda kutoa barabara ya kwenda kwenye maisha ya huko. Baada ya kuamini ilmu al-ghaib, tumeona ya kuwa ni uhakika tutarudi, na sote tunaamini kwamba kuwa tutarudi kwake, au sivyo? Hakuna mwenye shaka. Sote Waislamu alhamdulillah tuamini ya kuwa tumeanza kwake na kwake tutarudi. Akipenda Mwenyezi Mungu, silsila tunazifuatisha, tutaenda nazo hizi khutba inshallah mpaka kituo cha mwisho, kama itakuwa kituo cha mwisho kwenye kikomo cha elimu yangu, kama itakuwa ndicho cha mwisho kwenye ujuzi wangu. Nataka tusimame kwenye kantara kwanza ya watu ambao hawakusameheana duniani mpaka wakafa wote. Sasa wawekwe hapo hiyo sehemu. Sehemu gani hiyo? Ibn Taymiyyah atatufafanulia katika Aqidatul Wasitiyya. Kisha Mungu mwenyewe kuja, Mungu tasemaje kuambia hawa hawakusameheana katika dunia mpaka wakaenda mbele ya Mungu? Baada ya hapo tuhatimishie, wa peponi ni hawa wameingia peponi na wa motoni wameingia motoni. Yaletwe mauti kwa sura za kondoo, yachinjwe na ndio kuchinjwa mauti. Kisha Mungu awaambie watu wa motoni milele hakuna cha kufa, na awaambie watu wa motoni kwanza milele hakuna kufa, na watu wa peponi milele hakuna kufa. Sasa iwe ni maisha juu ya maisha. Yatakaofuatia nitawaelezeni hapa, kama kuna na hurul aini huko, kama hakuna, kama utampacha wewe humpachi, tutaangalia mbele ya safari. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Leo tuko kwenye 31 kukikamilisha huu mwezi wa mfungo pili, au sivyo? Kwa hivyo kesho akipenda Mwenyezi, astaghfirullah, leo ni 30 alaysa kadhalik, kukamilisha, afwan, leo 30, kesho itakuwa ndio tarehe 1 Dhulhijja. Ni siku muhimu za watu kukithirisha ibada. Kwa hivyo utakuwa target ushaijua Arafa ni lini, au sio? Bas khalas. Kwa hivyo hakuna mzozo, hatutaki mzozo. Watu kuanzia kesho wakithirisha ibada inshallah, na siku ya Arafa ni siku muhimu sana pamoja na Eid. Isipokuwa tu afadhali niwaambie kabisa kuanzia leo, akipenda Mwenyezi Mungu pia kwa dharura zisizoepukika pia sitakuwa na nyinyi Eid hii. Wakati wowote kwa hii wiki nitaweza kuondoka mimi insha Allahu Taala, kwa dharura zisizoepukika, na lazima tuangalie hali zilivyo, kwa sababu hali ni dawa ifane pahala popote, na popote ambapo kidogo kumetoka toka kasi kwa dawa, tuna haki sisi kwenda kutilia nguvu inshallah. Kufane kama kulivyofana kule, twenda kuwakilisha, kwa sababu wasimamizi wa kule wameenda haji Na ni haki sisi kama wanafunzi wao tulisimamie hili, na nyinyi ni haki kana wanafunzi wetu mulisimamie. Kwa hivyo nshikamano uwe ni nshikamano wa nguvu zaidi kushinda. Kila kukishikamanwa kwa nguvu zaidi ndio mambo atafana zaidi. Mafhum? Wa'tasimu bihablillah, shikamaneni mambo yafane insha Allah fi dunya wal akhirah. Na baada ya Idi tutaonana kama kawaida, kwa sababu kwa hii wiki insha Allah tutaondoka. Barakallah. Kwa hivyo mimi nitawaambia kuanzia sasa, barakallahu fikum insha Allah, na Mungu alifanye Idi zuri kote kwa Waislamu, na tuwe na mshikamano insha Allah. Na mwisho ambia taqabbalallahu minna wa minkum insha Allah. Barakallahu fikum.